Unajua kuna kamtu fulani hapo unakuta kana kacheo, anataka akikanyaga kwenye korido jengo litikisike. Haunijui mimi ni nani? Hiyo zilipendwa. Kazi yako ni kufanya kile kiwanda kizalishe, kitengeneze ajira, wafanyakazi wakifika kazini warudi nyumbani wakiwa salama. Hiyo ndiyo kazi yako. Hii hali ya kutamani kujulikana wewe ni nani wala haikuhusu wewe. Shughulika na kazi yako, watakujua kwa sababu ya kazi zako, na siku nyingine watatamani uje. Kwa hiyo mkurugenzi mtendaji wa OSHA, endeleeni na kasha hiyo ya kufanya kuwe na mahusiano mazuri kati ya OSHA na viwanda au mahali pa kazi. Kwa waajiri wote, wapeni vinavyostahili wale mliowaajiri, oneni raha. Na shehe hapo wakati anafanya dua na baadaye askofu, mimi nilikuwa nasikiliza maneno walioyasema. Shehe amesema kinachokufanya uwe mtu mwema mambo mawili. Jambo la kwanza kumcha Mwenyezi Mungu, jambo la pili kuwafanya wengine wafurahi. Sasa mwajiri yoyote, sasa hilo la kumcha Mwenyezi Mungu sitaki kukulazimisha kwa sababu sio kazi yangu, kazi ni ya hawa viongozi wa dini, lakini mimi kumfanya mfanyakazi afurahi, akitoka kazini atamani kesho kuche haraka nirudi kazini. Kifanya hivi utawafanya watu wafurahi na wewe utaingia kwenye kundi la watu wema. Na askofu ametueleza kwamba Adam wakati Mungu amemaliza kumuumba alikuwa anapita jioni kumwangalia kuona anaitunzaje ile bustani. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wewe na kiwanda chako kuna mtu mahali fulani atapita kukuangalia, na bila shaka mtu huyo atakuwa OSHA, ajue wewe unatunzaje mahali pa kazi, kwa sababu tunahitaji pawe mahali salama.